Karisi wapi tena?
Shogangu baadaye.
Wapi tena?
Ah, alikuwa ameniomba jirani yako Shadia kwamba nikamfungie neti nikamsaidie kufunga chumbani kwake.
Neti gani?
Kuna neti nimechukua kwa Muha hapo ya machuma chuma hivi. Kwa mimi nimeshindwa, nikasema niombe Karisi akanifungie.
Haya shemeji yangu. Wewe neti za machuma unaweza kuzifunga?
Kumbe ni ya machuma.
Eh, ni ya machuma.
Ile ya mabomba.
Manne.
Ah, vile sivijuagi. Nikajua hata ni zile za duara sasa kuchomeka tu kwa juu basi. Kama ni hiyo ya machuma siwezi.
Haya, twende nikakufungie.
Wewe tangu lini ukajua hiyo neti?
Twende, mimi najua kufunga. Mimi si nilikuwaga nayo mwanzo.
Ingekuwa ni neti ya maduara yenyewe ningechomeka, ila vile machuma chuma sivijuagi.
Ah, shogangu nawe wapi?
Twende.
Wapi?
Sikuweka neti.
Shogangu neti nitaenda kuweka mwenyewe. Jambo langu taliko sio neti. Shogangu wewe mtu mzima. Unaelewa kinachoendelea. Sio nifahamu mimi.
Kuna rafiki sikujui. Na kujua ndio maana sema twende nikaweke mimi.
Shogangu naona kaba. Ya unakaba ni penati. Haya, hiyo neti wewe kuweza kuweka lini, tangu lini kuweka hiyo neti? Ungeniachia shemeji yako mimi akaniwekee.
Neti neti.
Unielewi jamani mambo yangu mimi. Umekaa naye siku zote hizo sio kukitumia. Sasa tuachie nje tunaweza kutumia. Kijana handsome kama huyo eh. Unamweka tu ndani huko. Hata nje jirani yupo.
Udugu, punguza. Subiria subiria kwanza.
Shogangu shanipeperushia ndege wangu. Yaani nyama mbichi unanipeperushia. Niachie basi hata siku moja moja na wewe. Maana ukiangalia wewe shemeji yako, haya wewe na shemeji yako wapi na wapi?
Ndio vitu vyako. Wewe kaweke neti mwenyewe.
No. Na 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 na. Naona mazinzo nilijua ni ndoto mwenzenu amenikuta mazinzo yamenifika na tamani bala myakuta mbele na unagiza nikitazama mwanga hafifu sijui
Mungu wangu, kwani shemeji ana nini? Shadi anamshobokea, Wilfrida anamshobokea, na mimi ndo huyo sasa nimeshaanza kumpenda. Ananipa furaha, ni mcheshi, mkarimu, mpole, isitoshe anavutia. Kabla hajampata wengine, lazima nifanye kitu na mimi nimpate. Okay.
shemeji yangu amenipenda mwenzenu, shemeji yangu amenipenda mie, shemeji yangu amenipenda kwa nini jamani, shemeji yangu amenipenda mimi. Shemeji yangu amenipenda jamani, shemeji yangu amenipenda mimi, shemeji yangu yo.
Mungu wangu. Ah, jamani mguu wangu. Ui. Jamani huko. Shem. Shem.
Shem.
Be Shem.
Nini?
Shem mguu wangu.
Umefanyaje tena?
Shem nimeteguka.
Nimeutonesha mguu wangu jamani.
Kwa hiyo
Shem, njoo nisaidie na kuomba.
uko chumbani?
Njoo tu Shem, njoo, naumia kweli. Mguu wangu Shem.
Wapi tena? Wapi?
Hapa.
Uko unafanyaje?
Nilikuwa nataka nitoe neti.
Basi.
Shem taratibu. Shem, subiri kwanza.
Pole. Eh?
Nikalisha hapo kitandani kwanza.
Eh. Sasa mbona ishakuwa balaa? Taratibu. Ah. Shemu, ya baba we shemu. Shemu, shemu ngoja kwanza. Shemu. Shemu.
Shem.
Ya shemu. Shemu. Shemu.
Shemeji yangu amenipenda, jamani, shemeji yangu amenipenda mimi, shemeji yangu yo amenipenda mimi, shemeji yangu.
Shem,
Naam shemu.
naomba unisamehe. Najua nilichokifanya ni utovu wa nidhamu, lakini naomba unisamehe sana. Lakini ni kwa sababu nimeshindwa kuvumilia. Yaani kiusema kweli nimeanza kupenda muda. Nilishindwa tu namna ya kukwambia. Na sijui ni kwa nini wewe hukuliona hili. Shem, nakupenda.
Ah, yani mi tu nakuwa nahofia, naogopa kaka endapo akijua.
Kuhusu kaka yako, ondoa shaka. Mimi namjua kaka yako vizuri. Na usalama wako ni lazima kwa sababu nakupenda. Nitakulinda kwa sababu wewe umegeuka faraja yangu. Ila tu nikuombe kitu. Naomba uachane na Wilfrida.
Shemu. Naachana na nani?
Uachane na yule dada.
Sasa shemu, wewe unavyojua kabisa wewe ni mke wa kaka, sawa? Wewe unafahamu kabisa mimi siwezi kukuoa kwa namna yoyote, kwa sababu kaka ameshakuwahi. Mimi yule Wilfrida yule pale, kwa jinsi anavyonipenda, ninavyompenda, tumepanga mambo mengi, huenda huwezi jua, Mungu husaidia, tukaoana. Sasa mimi nikimwacha yule Wilfrida,
Yaani kwa hiki tulichokifanya, alafu tena nikuone tena na mwanamke mwingine, sitaweza kuvumilia. Elewa. Sitaweza kustahimili. Cha muhimu hapa, chukua simu yako, mblock na ufute. Na usipofanya hivyo, ujiandae kurudi mkoani. Kama unataka, chukua sasa hivi simu yako, uiblock namba, ufute. Ufute na jumbe zenu zote mlizokuwa mnachati.
ya shemu.
Chukua simu.
Hayana mwenyewe, unayempenda sio kumbe, mapenzi hayana mwenyewe. Kila mtu anaumizwa, mapenzi mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani nayempenda najua
Futa hapo na buku kwanza. Nakupenda na kuahidi sitakufanya ujutie. Nitakupa kila kitu, sawa?
Sawa.
Wewe hata kama kuna nguo umeipenda, mimi nitakununulia, sawa?
Haina shida.
Ukijisikia kunywa vizuri, kula vizuri, labda umechoka chakula cha ndani, mimi nitakupea utaenda kula, sawa?
Lakini shemu, usije ukanifanya nikarudi kijijini. Mimi nataka nikae mjini na mimi nifanye kazi.
Sawa. Ukinipenda mimi peke yangu. Sawa. Tunarudia.
Hmm?
Siturudie. Njoo bwana. Njoo.
Unataka tena?
moyo
Sisi
Nimependa.
kukupenda, lakini penzi mbona denja, siwezi ruhusu ukaenda, nihurumie.
kwetu tunasemaga ni umunyizo na jamani.
Shemeji yangu amenipenda, jamani, shemeji yangu amenipenda mimi, shemeji yangu yo amenipenda mimi, shemeji yangu amenipenda kwa nini? Yeah.
Du, mbona kama penzi mtego hivi? Kweli shemeji kanipenda kweli au anatafutia sababu? Lakini mimi nahofia vipi kaka akijua? Si nitarudi nyumbani kweli? Siwezi kupenda watu wawili, hapana.
Karisi. Karisi.
Karisi. Oya.
Kaka.
Una shida gani?
Amna kaka. Nipo sawa.
Kwa sawa mimi naingia natoka mlangoni mpaka nafika hapa huna habari kabisa. Yaani upo katika dimu zito la mawazo. Shida nini mdogo wangu?
Ya, ni kweli lakini sio kwamba nipo kwenye dimbwi ya mawazo kivile. Hapana. Yaani ni vile tu nilikuwa najaribu kuwaza kwamba unajua mimi nimetoka nyumbani nimekuja huku nikitarajia kwamba nitafika nafanya nini? Nafanya kazi. Sasa yani nikaa nimekaa tu nakumbuka kule nani nyumbani nilivyokuwa nakata mkaa. Kwa hiyo nikaa najaribu kuangalia yani kama ningekuwa labda mfano na kata mkaa kama nilivyokuwa nikizoea. Sasa hivi ningekuwa hata nishaweka hata 50,000. Umeona? Sasa nini ni mawazo tu ambayo amenijia tu kaka. Hivyo
Hata kama unakuwa na mawazo kiasi hicho, ni wazi kwamba mtu anaweza kaingia na akatoka. Na wala usijue kama kuna mtu ambaye ameingia na kutoka.
yani kweli unajua kama kaka wewe unavyonijua mimi ni mtoto wa kiume. Yaani mimi nimezoea mitikasi. Nimezoea harakati za hapa na pale. Sasa yani hizi wiki tatu ambazo tumekaa hapa, mimi kama binadamu kama mtoto wa kiume naona kabisa sio haki yani kukaa alafu yani nakula, naamka, nalala. Yaani ni vimawazo mawazo tu ambavyo vimekuja. Unajua mtu mzima huwezi kukaa bila kuwaza. Lazima utakuwa una vifilingi fulani ambavyo, lakini hamna shida. Hivyo tu.
Sawa, lakini hupaswi kuwa hivyo. Kwa sababu unakula vizuri, unavaa vizuri, unalala pazuri pia.
Usikuwa na mawazo kama hivyo. Najua unawaza kuhusu kazi, lakini mdogo wangu, hii ni changamoto ambayo imejitokeza hivi karibuni. Mpaka mimi kufikia hatua ya kukupigia simu na kukuleta hapa ni kwamba tulikuwa na uhakika kwamba unaweza kufanya kazi. Lakini ni kwa sababu wao wanawaza mambo yao na sisi pia tunawaza mambo yetu. Lakini pamoja na hayo, paswa kuwa na mawazo kiasi hicho mdogo wangu. Hizi ni changamoto ndogo ndogo ambazo tunapitia kwa sasa. Ila mimi naamini utakuwa sawa, utafanya kazi tu mdogo wangu.
Ya, yani na mimi pia. Kwa hiyo swala sina wasiwasi. Unajua wewe kama haki mimi nakuaminia sana. Yaani katika watu ambao mimi nawakubali ni wewe hapo. Yaani kwenye jambo lako je kufeli.
Sawa, ila mimi naamini yote hayo unayataka wewe. Kwa sababu tangu kipindi kile nilikwambia nataka nikupe mtaji ufanye biashara, ukasema hutaki, unahitaji utumie elimu yako ambayo umeisotea kwa muda mrefu. Unaona? Lakini sawa, kwa sababu umeamua hivyo, ngoja tuvumilie. Ni swala tuna muda mfupi, utaanza kufanya kazi. Ila ukiwa tayari kufanya biashara, mimi niko radhi kukupa mtaji. Lakini kama unataka kupigania elimu yako, sawa, endelea kusota, ila usio na mawazo kiasi hicho mdogo wangu. Kiukweli umenishtua sana mdogo wangu, nikasema nini, labda kuna baya ambayo nimekufanyia au labda shemeji yako kuna kitu kasha kuzingua. Unajua si binadamu tuna mambo mengi katika vichwa vyetu.
Hata social media. Sio hata ukamsema huko alikwenda akaanza kujikwaa.
Basi usijali, wewe kuwa na amani, kazi utafanya tu muda si mrefu.
Bro, mimi nashukuru.
Basi sawa, ngoja mimi niingie ndani mdogo wangu.
Haya poa, mimi ngoja nicheki cheki game hapa.
Ah, sawa.
Haya.
No. Na, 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 na.
Si. Mpaka nawaza mpaka kaka ananikuta. Nilikuwa nimefumba. Ai. Hii. Ishakuwa balaa.
Yamenifika na tamani bala umeukuta mbele na unagiza nikitazama.
Sawa, yote mmesababisha nyie. Ah, mimi nitajitahidi kadri niwezavyo. Muda unazidi kwenda ndugu yangu. Ndugu yangu yupo nyumbani tu amekaa hana kazi yoyote. Hilo halina shida. Lakini jitahidi, mimi mbona pesa zote nishawapa. Sawa, nitajitahidi kadri iwezekanavyo. Nitafanya hivyo kesho. Haina shida, ni muda sasa. Inahitajika mdogo wangu aingie kazini. Ah, sawa, nimekuelewa. Hivi siko na shida gani wewe?
Wangu nimekumisi.
Ina maana ongea hapa hayana maana, si ndio? Ndio upuuzi wako. Skola. Hebu achana mimi basi. Mimi nafikiria vitu vya maana sasa hivi unaanza vitu vya kipuuzi. Hivyo vitu vinahitaji muda. Mimi muda sina. Wewe unakaa tu nyumbani hapo unashinda. Alafu pia vitu vinahitaji mudi. Hiyo mudi ambayo ulionayo wewe, mimi sina hata kidogo. Naomba uniache nipumzike.
Hivi mume wangu,
Hivi unanionaje humu ndani? Unaniona mimi kama kasongo, si ndio? Yaani sikuvutii. Hata nikikugusa hivyo husikii hisia zozote. Mara mwisho ulisikia hisia nikikugusa ilikuwa lini? Au ndo mpaka unyimwe na Aisha?
Skola. Naona unazidi kunipanda kichwani. Mimi naumiza kichwa changu kwa sababu ya mdogo wangu. Hivi unaona la anavyoshinda nyumbani hapa umelizika, si ndio? Unafikiri nimetoa shilingi ngapi ili mradi afanye kazi? Alafu unaletea mambo yako kijinga. Uwezo umenitafutia wewe. Alafu usinipande kichwani.
Naomba uniache kwanza. Nikipata muda huo, hicho unachokitaka wewe utakipata. Lakini kwa sasa sihitaji kufanya ujinga kama ambao unauhitaji. Kwa sababu sina mudi na wala sina muda. Nadhani umenielewa.
Simu yako inaita. Anakupigia huyo Aisha, si hauna mudi? Aisha anakupigia.
No. Na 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 na. Naona mazinzo, nilijua ni ndoto, mwenzeni wamenikuta.